Akifungua mkutano wa siku 3 kwa makatibu, wenye viti na washika fedha wa SACCOS kwenye ukumbi wa nyumba za wazee Sebleni mjini Zanzibar, amesema lazima kila mmoja aelewe uendeshaji wa vyama na hali ilivyo. Amesema wanachama wa SACCOS wana matumaini makubwa, hivyo lazima taratibu zifuatwe ili kwenda katika misi.
Zinafuatiliwa kwa ukaribu, na pale ambapo matatizo yapo basi yatasimamiwa kwa kikamilifu ili kuhakikisha haki za wanachama zinapatikana.
Nao washiriki wa mkutano huo wamesema mafunzo wanayopewa yanasaidia kuendesha vyama vya akiba na mikopo na kuiomba idara ya ushirika kuendelea kutoa mafunzo kila inapowezekana.
Ujumla nimefarijika sana, kuna haya mafunzo tuliyoyapata leo hapa ya jinsi ya kuendesha SACCOS zetu na kuendesha vikao ndani ya SACCOS na kutujengea uwezo kiujumla jinsi ya kufanya SACCOS zetu ziweze kuendelea zaidi.
Nikiripoti Sharifa Maulid.